ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuyaangalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yanapatikana katika Suratul Qiyamah aya nambari 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, ayahsabul insan, je, anadhani mwanadamu yule ambaye aliyekwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye yupo tayari kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yutraka suda, ya kwamba ameachwa hivi hivi, yani ameachwa bure, ya kwamba hakuna ambacho kitakwenda kumpata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu Ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nahnu ma khuliqna fi hadhihi dunya, sisi hatukuumbwa katika dunia hii kathiabin, kama mfano wa mavazi, tadhhabu ila almazabili, mwisho wa mavazi yanapokuwa yamechoka na yamekwisha tumika, hatimaye huenda kutupwa katika majalala, yani dustbin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kama mfano wa mavazi hayo, yani mtu anakwenda dukani ametamani kanzu, ametamani suruale na kadhalika. Baada ya kuyatumia mavazi yale yakachoka na kumalizika, akawa ni mwenye kwenda kuyatupa sehemu ya uchafu au sehemu ya takataka. Allah subhanahu wa ta'ala sio lengo lake la kutuumba sisi viumbe vyake. Wala kata'amin yatahawalu ila qadharin, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kama mfano wa chakula. Baada ya kuliwa chakula kama kile, matokeo yake ni uchafu ambao unakwenda kuutoa chooni. Bal khalaqana Allahu liibadatihi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba viumbe vyake kwa ajili ya ibada yake, kwa ajili ya kumwabudu yeye. Na kuyasadikisha maneno haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa waniabudu mimi Mola wao. Hili ndiyo lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kiumbe ambacho kimeletwa hapa duniani, nikimaanisha majini pamoja na sisi wanadamu. Hii ni Suratu Dhariyat aya nambari 56. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alima biilmihi, alijua kwa kupitia elimu yake, alifahamu kwa kupitia ujuzi wake, anna min ibadihi, hakika miongoni mwa waja wake, hakika miongoni mwa viumbe vyake, man sayakunu ta'ian, kuna wale ambao watakuwa tayari kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah jalla fi'ula. Wa man sayakunu mukadhiban muanidan, na Allah amefahamu mapema kwa kupitia ujuzi wake ya kwamba miongoni mwa waja wake, miongoni mwa viumbe vyake, kuna wale ambao watakwenda kumkadhibisha, kuna wale ambao watakwenda kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya inadi ya kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kupinga kwao jambo hilo. Kwa maana hiyo, a'adda Allahu aljannata liibadihi almu'minin, ndipo alipokwenda kuitayarisha na kuiandaa Mwenyezi Mungu pepo kwa waja wake wale ambao kwamba ni waumini. Wa a'adda an-nara, na Mwenyezi Mungu akaenda kuuandaa moto, wa ma fiha min al'adhabi la alim, na yaliyopo ndani ya moto huo kutokamana na adhabu yenye kuumiza. Lilladhina kadhabu Allaha wa anbiyaahu, kwa wale ambao kwamba waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu, waliokwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, na wakaamua kwenda kinyume na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema, inna mathali, hakika ya mfano wangu mimi mtume wenu, wa mathala ma ba'athani Allahu bihi, na mfano wa lile ambalo alilolituma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimi. Sikilizeni maneno haya kwa umakini. Huu ni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anautoa ama anaupiga kwa wale ambao ni wafuasi wake, akisema inna mathali, hakika ya mfano wangu mimi Muhammad, wa mathala ma ba'athani Allahu bihi, na mfano wa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amenituma kwalo, kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu, ata qaumahu, aliwajia watu wake, faqala, akasema mtu huyo, ya qaum, enyi jamaa zangu, inni raaitu aljaisha biainaya, hakika yangu mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu mawili.
Wa inni ana nadhiru al-uryan, na hakika yangu mimi ni muonyaji na muhofishaji aliyekuwa uchi. Sio Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba alikuwa uchi wakati kama huo, lakini ni mfano ambao anautoa kuthibitisha ya kwamba haya maneno ni mazito kwetu sisi wakati anayatoa. Ni mfano wa sisi wanadamu. Anapokuja mtu mbio hali ya kuwa ana hema na ana hofu, ana uoga mwingi, akasema jamani, nimeona chui hapo nje ya kijiji, anavamia kijiji, anakuja hapa. Kila mmoja hawezi kumwamini yule mtu. Chui huyo ametoka mbugani huko, ametoka porini mpaka amefika kwenye kijiji hichi. Amepita vijiji vingapi mpaka kufika kijiji chetu hichi? Watu kumwamini itakuwa ni ngumu sana. Lakini mathalan mtu yule ambaye mwenye kuyasema maneno yale amekuja hali ya kuwa amejeruhiwa, nguo zake zimechanika, ana majeraha yanamwaga na kuvuja damu, kisha aseme jamani, nimekutana na chui, chui huyo anavamia hichi kijiji, amejaribu kunishambulia lakini nimepata nafasi, nimeweza kukimbia. Jamani, kuna chui anatuvamia. Kila mmoja akimwangalia yule mtu, yeye mwenyewe atakubali bila hata ya kuambiwa, ni kweli huyu ni chui anakuja kutuvamia. Sasa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano, mfano wake yeye na kile alichotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amewajia watu wake, kisha akasema, enyi watu wangu, hakika yangu mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu mawili, na mimi ni muonyaji na muhofishaji ambaye niliyekuwa uchi. Chukua mfano mwingine huu. Huyu bwana ameliona jeshi nje ya kijiji linakuja kuvamia kijiji chetu kama hichi. Wakati anakuja yule bwana na kutuhofisha, alikuwa amevaa mavazi yake, yuko smart, hana tatizo wala hana vumbi lolote. Jamani, kuna jeshi liko hapo linakuja kutuvamia. Kuna watu ambao hawawezi kumwamini mtu kama yule, lakini lao mtu yule amekuja akiwa yupo uchi, amevuliwa nguo na lile jeshi kule, akaja mpaka hapa akiwa uchi. Mtu huyo hujawahi kumuona kuvuta bangi, hujawahi kumuona kunywa pombe, hujawahi kumuona akiwa anafanya mambo ambayo sio mazuri. Leo amekuja mbele yenu yuko uchi, anawaambia jamani, kuna jeshi huko linakuja. Fadhalika mithlu man ata'ani, Mtume anasema fadhalika, na jambo hilo, mithlu man ata'ani, ni mfano wa yule ambaye atanitii mimi, atanifuata mimi, watabaa ma ji'tu bihi, na akafuata lile ambalo nililokuja nalo mimi Muhammad. Wa mithlu man asani, na ni mfano wa yule ambaye ataniasi mimi Muhammadi, wakadhaba ma ji'tu bihi min alhaqi, na akaamua kuyakadhibisha niliyokuja nayo ambayo ni ya haki ya kweli. Kwa maana hii, yule ambaye atakuwa tayari kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lile kundi ambalo lililomsikiliza yule bwana na kuondoka likafaulu. Na yule ambaye ataamua kutokumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lile kundi ambalo lilikataa kumsikiliza yule muonyaji na mhofishaji, wakakaa wakavamiwa na jeshi wakauawa. Huo ndio mfano hai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2283. Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 7283. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5860. Wa fi riwayatin ukhra li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Imamu Muslim, innama mathali, hakika si vinginevyo mfano wangu mimi Muhammadi, wa mathalu ummati, na mfano wa umma wangu mimi huu, kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu, istauqada nara, ameuwasha moto, Faja'alat ad-dawabu wal-firashu, wakawa wadudu na wale popo wale wenye kuruka kwenye poripori lile, yakaana fihi, wanaingia ndani ya ule moto. Fa ana akhidhun bihujazikum, mimi najaribu kuwaondoa kwenye matatizo msiende ndani ya huo moto. Wa antum takahamuna fihi, na nyinyi mnajilazimisha mnaingia ndani ya moto kama huo. Wale watu ambao wapo ushago kule wanayafahamu haya. Mtu anapowasha moto, wakati mwingine kuna wadudu na wale popo huwa wanakuja wanauzunguka ule moto na kuuingia, wengine wanaungua mle ndani ya moto. Sasa huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutoa. Kuna mtu kawasha moto, baada ya kuwasha ule moto ikawa kuna wadudu wanaingia ndani ya moto ule, lakini kuna mtu mwingine anajaribu kuwaokoa wale wadudu wasiingie ndani ya moto, lakini wadudu wale wanalazimisha kuingia ndani ya ule moto. Leo ndio sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuja kutuokoa tusiingie ndani ya moto wa Jahannam, lakini leo tunayafanya machafu na maovu, tunalazimisha wenyewe tukifa twende kwenye moto wa Jahannam. Hiyo ndo hali halisi, ndiyo hali halisi ambayo ipo ulimwenguni leo. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2284. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, lasna kalbahaim, sisi hatupo kama wanyama. Wanyama tunawafahamu eh? Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuendelea. Sisi hatupo kama wanyama. Na akulu wa nashrabu, kazi yetu tuwe tunakula tunakunywa. Wananamu fakat, na kazi yetu ni kulala tu. Hatupo hivyo. Balillahu khalaqana, bali Mwenyezi Mungu ametuumba viumbe vyake sisi, liyamurana bitaatihi, ili atuamrishe tumuabudu yeye na tumtii yeye, wayanhana an maasiyatihi, na kutukataza sisi tusiingie katika makosa ya kumkosea Allah. Fa inna man lam ya'rif hadha, hakika yule ambaye asiyelijua hili, lam ya'rif lima khuliqa, hawezi kujua ni kwa nini aliumbwa. Yule ambaye asiyelifahamu hili la kwamba ameumbwa kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna wakati anaweza kujua kwa nini ameumbwa na kuletwa hapa duniani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ayahsabu linsanu, je, anadhania mwanadamu mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, an yutraka suda, ameachwa bure bure, ameachwa hivi hivi. Yani yeye amekuja duniani auwe, azini, ale riba, afanye kila aina ya maafa na machafu, alafu awe ameachwa hivi hivi na Mwenyezi Mungu. Kweli yaingia akilini? Hilo haliwezekani hata siku moja. Allah hawezi kutuumba bure bure, bali ametuumba kwa ajili ya kumfanyia ibada. Hiyo ni Suratul Qiyama aya nambari 36. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, wallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alima anna min ibadihi, amejua hakika miongoni mwa waja wake, man sayakunu taqiyan saliha, kuna wale watakuwa wacha Mungu tena watu wema. Allah hilo amelijua. Wa anna min ibadihi, na hakika miongoni mwa viumbe vyake, man sayakunu fasikan asiyan mudhniban, kuna wale ambao watakuwa ni watu waovu, watu wenye kumuasi yeye na watu wenye kutenda dhambi. Allah ayo haliyajua. Famina nnasi man yasi llaha biudhunaihi, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia masikio yao. Leo unaweza kushangaa vipi mwanadamu anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia masikio yake. Naam, Allah alipokupa neema ya masikio hakukupa bure bure. Amekupa neema ya masikio usikie yale yenye kumridhisha yeye na uepukane na yale yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo utakapokwenda kuchukua muziki ikawa unasikiliza, Je, ni jambo la kumuudhi Allah au la kumridhisha Allah? Ni jambo la kumuudhi Allah. Leo kijana unamuona ameweka headphone ama earphone kwenye masikio yake, ngoma ndo inatembea hapo, ima bongo flavor ama muhindi ambaye anaelekea hapo, ama ni reggae ama sijui ni hip hop. Mtu amekaa wamuona anatikisa kichwa kabisa, yani ngoma inaenda wala habari hana. Kumbe kule kusikiliza ule mziki ni maasi anayoyafanya katika masikio yake kama yale. Lakini mwanadamu huyo huyo utamkuta anayatumia haya masikio yake, amekaa maskani, watu wanamsengenya mtu fulani fulani, bwana yuko hivi na hivi, fulani bwana yuko hivi na hivi, na yeye ametega sikio anasikiliza jinsi anavyosengenya. Haya ni maasi unayabeba kwa kupitia masikio yako. Lakini pia wakati mwingine mtu anaweza kukaa akashuhudia uongo ambao kwamba unafanyika pale na ukweli anaujua, fulani bwana amemfanyia mtu fulani kitu moja mbili tatu, ukweli unaujua, lakini ukanyamaza ukasikiliza, kisha baadaye ukaondoka. Yale ni maasi ambayo yanapitia kwenye masikio yako. Na Allah shekhe ni mkubwa. Siku ya Kiyama kutakuwa na matatizo makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yasin aya nambari 65, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadamu wote tutakwenda kuwapiga plasta midomo yao, itakuwa midomo haina uwezo wa kuongea. Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, tutaizungumzisha mikono yao. Hii mikono sasa Allah ndo ataizungumzisha, itasema mimi nilifanya kitu fulani, nilifanya kitu fulani. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao pia itatoa ushahidi, mimi ndo nilompeleka huyu bwana mpaka gesti fulani akenda kuzini na binti fulani. Wewe umetoa jicho tu, mdomo hauna uwezo wa kuongea, ni mikono pamoja na miguu. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, itatoa ushahidi miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika ulimwengu. Sasa leo kuna watu wanamuasi Allah kwa kupitia masikio yao, wanasikiliza mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi. Wa minan nasi man yasi llaha biyadayhi, lakini miongoni mwa watu kuna wenye kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia mikono yao miwili. Mikono hii inatumia nguvu katika kuiba, katika kudhulumu. Wewe ushawahi kumwona mtu amekwenda kuiba kwa kutumia mdomo? Japokuwa ipo ni akili inatumika kwa kutumia maneno ya uongo uweze kumpokonya mtu haki yake, lakini utakapoutumia huo mdomo wako, mikono ndo itatumika kufanya nini? Itabeba. Sasa kuna watu ambao humuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia hii mikono yao. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu man yasi llaha birijlaihi, ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia miguu yao miwili. Jamaa anataka kwenda kuiba kwa mtu fulani, sio? Lakini kwa huyo mtu hakujui. Alafu akamwambia rafiki yake, wakujua kwa Sheikh Isa bwana? Ah, mimi nakujua pale ndugu yangu nataka kwenda kumuibia kitu fulani. Ah, bwana hilo jambo bwana, mbona kama aliingia akilini bwana, laingia akilini, mimi sikujui, lakini nataka wewe unipeleke. Ah, mimi siwezi. Ah, utanipeleka, vinginevyo tutakosana mimi na wewe. Miguu inatumika kumpeleka nani? Mwizi kwenda kuiba kwa ustadhi. Allah aniepushe na jambo kama hili. Tumeelewana vizuri eh? Kuibiwa siku nzuri jamani. Tena wezi maasidi wakubwa. Yaani wewe umechuma miaka nenda miaka rudi, anakuja kusomba vyombo kwa siku moja, anakurudisha miaka 10 iliyopita nyuma. Wezi ni watu wabaya, tena ni mahasidi kweli kweli. Kama wapo wezi wabadilike. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna samaa, hakika ya masikizi, yani masikio, walbasara, na hakika na kuona, yani macho, walfuada, na hakika ya huu moyo huu, Wenye kutunza na kuhifadhi vitu vingi vya siri. Kullun ulaika, vyote hivyo ambavyo umetajiwa na Allah, kana anhu mas'ula, vitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Macho haya yataulizwa, masikio yataulizwa, na moyo nao utaulizwa. Leo kuna watu unaweza kukaa, ukimwangalia wamuona ni mtu mzima, yani akija kwako anatabasamu, anaongea na wewe vizuri, lakini kumbe huu moyo ni msitu, umeficha wadudu wabaya, kina nyoka, mange, matandu, na umeficha wanyama wabaya, kina simba na chui na wengineo. Yani wewe unaongea naye, lakini hapa ndani ya moyo anaumia sana, anatamani ufe kama leo. Wallahi, kama Mwenyezi Mungu kuna watu amewapa uwezo wa kutoa riziki na kuwanyima watu riziki, haya majumba watu wengi wangekufa njaa. Wallahi nawaambie ni kweli. Wewe muangalie Mwenyezi Mungu bihikmatihi, kwa hikma yake na busara yake, yule jambazi, yule mwizi, yule anayemuasi na kumkosea anampa nini? Anampa riziki. Na waweza kushangaa wewe mu'min, khamsu salawat, uko ndani ya msikiti, lakini hauna maisha mazuri ya kidunia kama alivyojambazi. Ama sivyo? Ikiwa Allah yule anamruzuku, haya we mwenzangu, baba yangu, riziki ile ambayo ninayopewa mimi au anayopewa mwenzako, wala wewe ukasema afe aikose ile riziki, haiwezi kuja kwako. Sasa huu moyo wenye kuficha vitu ndani ya moyo huu, Allah atakwenda kuufanya uwe dhahiri. Sasa kumbe Sheikh Isa alikuwa na roho mbaya namna hii, kumbe Sheikh Isa alikuwa ni mbaya kiasi hichi. Moyo utakwenda kuulizwa siku hiyo, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitakwenda kudhihirika. Kila mmoja siri yake itakwenda kudhihirika mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 36. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man ya'si llaha bilisani, wenye kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wake. Wa yaqulu jalla wa ala, na anasema Mwenyezi Mungu kuuzungumzia ulimi, ma yalfidhu min qawlin, hakuna kiumbe wa kibinadamu ataongea na kutamka neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa kiumbe hicho kina malaika wa kumfuatilia na kumchunguza, anaandika maovu na anaandika mema yake. Subhanallah. Lakini leo mtu wala hajali, shekh, ana uwezo wa kukaa na kuyazungumza maneno machafu, maneno mabaya, anamzungumzia mwenzake, ambapo hajui ama anafahamu na anajitoa akili ya kwamba siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratu Qaf aya nambari 18. Ama almuslimu taqiyu, yule Muislamu ambaye ni mcha Mungu, asali ambaye ni mwema, huwa man salima nnasu min sharrihi, ni yule ambaye watu watasalimika kutokamana na shari yake. Muislamu mcha Mungu ni yule ambaye watu, majirani zake, marafiki zake, familia yake watasalimika na kupata amani kupitia shari yake ya ulimi. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema almuslimu, muislamu wa kisawasawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watasalimika Waislamu min lisanihi, kupitia ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Huyu ndio Muislamu Sheikh. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye Waislamu wote waliomzunguka watasalimika na nini? Na mkono wake huu na ulimi wake. Yaani ulimi wake hautowasengenya watu, ulimi wake hautowatukana watu, wala mkono wake hautokuwa tayari kumpiga na kumdhulumu mtu mwingine. Kinyume chake, Muislamu ambaye sio sahihi ni yule ambaye ulimi wake na mkono wake havitoweza kuwasalimisha na kuwa na amani Waislamu. Na leo tupo na Waislamu wengi ambao ni jina tu.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Ulimi wake watu hawajasalimika na shari yake. Mawili matatu, matusi makubwa ya ajabu, au anaongea maneno machafu ya chuki. Wewe utakuwa ni Muislamu sahihi kweli? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, na aseme mambo ya kheri, kama hana ya kheri anyamaze. Lakini leo watu hawasalimiki na ndimi za majirani zao, hawasalimiki na ndimi za marafiki zao, hawasalimiki na ndimi na watu wao ambao wanaowafanyia kazi. Huu ni mtihani mzito sana. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6484, Muslim kaipokea kwa nambari 41. Nimalize hadithi hii ya mwisho. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, almu'minu, mu'min wa kisawasawa, man aminahu nnasu, ni yule ambaye atawapa amani watu. Huyo ndio mu'min shekhe wa kisawasawa, ambaye atawapa amani watu. Kinyume chake si mu'min yule ambaye hatowapa amani watu. Leo mtu unaweza kumuona shekhe anaishi kwa uoga, fulani bana, da fulani bana, yani amekosa amani. Anapomuona mtu fulani, amani imefanya nini? Imetoweka. Anajua lolote hapa linaweza kutokea. Sasa wewe ni Muislamu wa aina gani shekhe? Wewe chukua kama mfano kwenye nyumba yako ile, watoto unapokuwa hauko, umekwenda kazini, wapo na amani, sawa, wanacheza na mama yao, wana furaha. Lakini wewe ukiingia ndani ya nyumba, wale watoto wamejikunja. Wewe ni baba bora au ni bora baba tu? Watoto ni wale ambao baba yao ikiwa hayuko, wanatamani huyu baba atakuja saa ngapi, atatuletea nini. Wewe wagonga mlango ufunguliwe na mke wako, watoto wanajitayarisha, wanakuja kukurukia na kukupokea. Lakini leo wagonga mlango, watoto kila mmoja kwenye mtungi, kwenye dramu, kwenye chini ya mvungu. Wewe ni baba wewe kweli? Sasa utakuwa mtu gani ambaye kwamba kwenye jamii watu wewe wanakosa amani kwa kupitia kwako? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini wa kisawasawa ni yule ambaye atawapa amani watu. Hii ni hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 510, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2555. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, almuslimu alkamil, muislamu aliyekamilika kabisa, huwa alladhi kaffa adhahu anil muslimin, ni yule ambaye atakuwa yupo tayari kuyazuia maudhi yake, kuizuia shari yake isiweze kuwapata wale Waislamu, wa ghairi almuslimin, na wasiokuwa Waislamu. Sio kwamba eti unajilinda na kujihifadhi Waislamu wasipate shari yako na tabu yako, lakini yule asiyekuwa Muislamu, kafiri wewe, laanatullahi alaik. Kama Mtume alikuwa hivyo, hao maswahaba ingepatikana? Uislamu kwanza katika umati Muhammad ulikuja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kujua na Jibrilu alayhi salam. Baada dhalika ndio wakapatikana wafuasi, na wale wafuasi ambao ni marafiki wa Mtume kina Abubakari na kuendelea, waliweza kumwamini Mtume kwa ubinadamu aliokuwa nao, kama ingekuwa na unyama. Sasa leo vipi kafiri anaweza kuukubali Uislamu ikiwa kila ukimwona kafiri anta finnar, ataingia kweli kwenye dini yako hiyo? Falam yu'dhihim bighairi haqq, asimuudhi mtu yoyote pasipo na haki, la bilisanihi, si kwa kupitia ulimi wake, wala biyadaihi, wala kwa kupitia mikono yake, wala bighairi dhalik, wala kwa kinyume na hayo akenda akawaudhi wasiokuwa Waislamu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, kila nikiangalia muda naona muda sio rafiki tena, kwani wakati umeweza kutupa kisogo ama umeweza kutuacha. Kwa ajili hiyo itabidi tukomee katika hutuba yetu hii insha Allahu taala, kwa uwezo wake Allah. Ijumaa itakayokuja tutaweza kuimalizia hutuba yetu insha Allahu taala. Kubwa ambalo kwamba napenda kulizungumzia au kulihusia ni kwenu pamoja na nafsi yangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza. Ukitaka kuwa ni Muislamu sahihi, ukitaka kuwa ni Muislamu ambaye amezungumziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi unatakiwa uyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliweza kuyazungumza, kwani tutaweza kufaulu hapa duniani na kesho akhira insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي